Kwa nini analala na wanaume na tuko ameiomba mwanamke mmoja akamnyima na ni pasta. Huyu si pasta, ni mtu wa devil worshiper. Atoke hapa, hatutaki hii kanisa hapa, tunataka kutoka.
So ladies and gentlemen, kuna huyu pastor ambaye anatoka Kiambu County, Ruiru. Nafikiri ino story imekuwa on trending almost this week kwenye TikTok especially. Napo jana wana TikTok walijiunga kwa pamoja na kuenda ingia kwenye hili kanisa baada ya kwamba ibada inaendelea, ili waweze kumkamata huyu ambaye anajiita prophet wa Mungu, wamshike wamtie adabu kwa kile kitendo chake cha kulawaiti watu pale mtaani ama pale kanisani na kuwaungisha ya kwamba ndiyo moja ya ibada yake ambayo yaifanya.
Kanisa imeanza kutolewa na washirika wote wenye walikuwa pale wameondoka. So far imefungwa. So if anything else will happen, check hiyo video hapa chini. Situation at Christ Impact Church Ruiru ambayo kunasemekana wanaume.
Kiukweli kabisa utashangaa ama utashtushwa ya kwamba baada ya kwamba watu wameenda fanya demonstration ama baada ya kwamba vitu vyote ambavyo vinaongelelewa kuhusu huyu pastor the whole of this week, ya kwamba huyu pastor bado ana watu ambao wanamtetea mpaka leo, in a way that watu walipoingia kwenye ile church ili kumpa adabu ama ili kumtoa pale na kumpeleka mbele ili sheria imchukulie hatua yake, kuna watu ambao walikuwa wanamtetea na ile kanisa vile vile bado pia kuna waumini kibao sana ambao walikuwa mle ndani ya kanisa ambao walikuwa hawataki kamwe kabisa huyu ambaye ni prophet wao aweze kuchukuliwa ama kudhalilishwa na wana TikTok.
So watu wamekasirika sana, wamefurahia sana na serikali
Ndo pale ikabidi wakaita jeshi la polisi, na jeshi la polisi lilipofika pale likaweza kutawanyisha ule umati ambao ulikuwa umeingia pale. So story halisi hapa ambayo tumepata leo ni kwamba huyu prophet hajaanza vituko lake leo wala jana wala juzi wala mwezi uliopita. Ni prophet ambaye alikuwa anafanya vituko hivi ndani ya miaka mingapi? 2 good years at the same church, na sio kufanya vile vituko kwa wanawake peke yake. Huyu prophet ambaye anajiita prophet, because for sure 100% he is not a prophet, lakini kwa sababu anajiita prophet na hivyo ndivyo alivyojibrand kwa watu ya kwamba yeye ni Prophet Peter, na watu waamini wake wakamwamini na kusadiki 100% ya kwamba yeye ndiyo kazi yake hiyo.
Victim wa kwanza akatuonyesha kwamba ndo hizi risiti zangu, ndo haya makaratasi ya hospitali, na akafuatia zile surgeries ambazo amepitia.
Alikuwa na tabia ambayo alikuwa akilawiti wanaume ndani ya lile kanisa pamoja na baadhi ya wanaume ambao ni mabodaboda kwenye ule mtaa wa Ruiru pale.
Ndo sasa sisi wenyewe tukaona kwamba kama imepita miaka 2 na hakuna polisi amefuatilia, hakuna mtu yote amefuatilia, basi itabidi sisi tuweze kushinikiza serikali iweze kushughulikia majambo haya.
Na miaka yote hiyo miwili huyu jamaa hakuwaichukuliwa hatua yoyote, wala hakuna sheria yoyote ya serikali ambayo ilimkumba huyu jamaa. Alikuwa anafanya hivi vituko vyake freely kabisa, na serikali labda ilikuwa inajua ama ilikuwa haijui ama iliambiwa, lakini ikapuuzia.
Ningependa kuambia makanisa, wale wabaya ficha kwa makanisa, kwa sababu mnaaibika zile.
Kiukweli it's very sad ukionea kwamba alikuwa akilawiti mpaka mapasta wenzake. You can just imagine ya kwamba hii ni church na hii church iko na members ambao wanajiita board of those members of that church, of which our board of members, kuna mapasta pale ambapo huyu prophet labda angekuwa hayuko kwenye service ya ile siku, basi wenzake wange take over na wakaendelesha ile service ya kanisa. Kumbe hawa hawa ambao ni mapasta wenzake na pia vile vile alikuwa akiwatumia kwa starehe zake na kuwalawiti na kuwatumia, yani akiwafanyia mapenzi sehemu zao za nyuma pasi kupenda kwao, ama walikuwa wanapenda, hatujui, Allahu alam, mwenyewe ndio yajua kiukweli, kwa sababu this is not the first time and this is not the first year and this is not the first week ambayo tumepatana story. You know, ni story ambayo ilikuwa inaendelea miaka 2 iliyopita, na mpaka uje usikie kwamba kuna pasta mmoja sahihi ambaye analalamika baada ya kwamba amelawitiwa na tayari sehemu zake za nyuma zimeharibika, in a way that mpaka sahihi analalamika kwamba kuna infection ambayo inamsumbua in a way that anaenda hospitali anatumia madawa each and every time, na kuna baadhi ya watu wengine ambao mpaka leo tunavyoongea wako na pepa zao za daktari ambao zinaonyesha wazi kabisa vile ambavyo walikuwa wakifanyiwa vibaya na huyu pastor ama huyu prophet ambapo anajiita. Itaonyesha wazi kabisa kwamba sio mara ya kwanza, it's not the first time these people seems to be known each other before previously. Ni kama walikuwa wanajuana tayari awali, na hivi vituko si kwamba hata walikuwa wanafanya mara kwanza, ni vituko ambavyo tayari walikuwa wakivifanya before tayari huko siku za nyuma, ni vituko ambavyo walikuwa wakivifanya, lakini labda kwamba labda walikuwa wameahidiwa vitu fulani, ama labda walikuwa wakipewa pesa fulani, ama kuna faida fulani ambayo walikuwa wanapata, ndio wakawa wameamua kunyamazia wasiendelee kuongea ino story. Na hivyo basi, baada ya kwamba imelipuka kwa watu na watu wakaanza kufuatilia ama story ndogo ndogo ambazo zilikuwa zimeanza kujulikana, ndiposa ama aliona akamwambia kama maisha yake yako hatarini in a way that alikuwa anaharibika huko nyuma. Subhanallah, wallahi ni mtihani mkubwa sana.
Imagine ni mtu ambaye ameaminika na watu na waumini wake wakimwamini ya kwamba, lakini pia tusemeni tu kweli, samahani kusema hivi, lakini kuna watu wengine ni wapumbavu, nitasema hivyo, shakumsi matusi, samahani tena, narejelea tena. Umejua wazi kabisa kwamba huyu pasta ni mkora. Umejua wazi kabisa huyu pasta kile kitendo ambacho akifanya sio kitendo cha Mungu, na hakuna kitabu chochote ambacho kililetwa duniani ambacho sisi binadamu tunafaa kukifuata ambacho hakijakataza kitendo kama kile.
Wewe vijana, acha niongeze sauti ndio mwe.
Hakuna kitabu ambacho Biblia imekataza na Quran takatifu pia vile vile imekataza kitendo cha ulanisi, na ni kitendo ambacho ni kichafu zaidi.
Kitu inafanyika ni hivi. Sisi tunapenda kanisa, sisi ndio wamcha Mungu. Hatuwezi choma kanisa.
Kitendo cha kuingilia mwanaume mwenzako nyuma ama kitendo cha kumwingilia mwanamke nyuma, sehemu zake za nyuma, ni kitendo ambacho ni kibovu sana, ambacho kinafaa kukashifiwa na kila mtu kwa nguvu zote kabisa, kinafaa kukashifiwa.
Lakini kanisa ikitumika kama kijana, sana sana ya kutumia vijana nyuma, wacha nitumie lugha safi. Badala ya kuprophesy analawiti vijana,
Leo unaona mtu anafanya hichi kitendo na pasta mwenzake.
anapitisha nyuma vijana, anahara. Hata mmoja alikuja kwa apostle
Does it mean, yani mnataka kuniambia hii miaka yote miwili ile board of members wa pale kanisani ama wale ambao wanashikilia kanisa ambao wako na huyu pastor ambaye anajiita prophet huyu Peter, hawakuwaijua ya kwamba huyu tabia yake ndio hiyo?
alikuwa na diaper. Unanunua diapers na unanunua yako. That is Peter K.
Na after kwamba washajua, they didn't raise an alarm all those days before, mpaka sasa ndio wameona kwamba they better raise an alarm.
Hiyo ndio tunataka. Choma Lego alalautiwa,
Na isitoshe hata baada ya kwamba an alarm has been raised, watu kanisani bado still wanamtetea huyu pastor na kusema kwamba he is fine ama he is right ama they are okay with their pastor, na hawataki pastor wao ashikwe.
hajalawitiwa huko nje, amelawitiwa kwa kanisa. Tuko na amani kweli? Kanisa
Kwa sababu gani? Sababu fulani na fulani na fulani ambao wanazijua wenyewe. Ukiangalia, these are the same pastors ambao wanajifanya kambe kama they are much good to the community, ambao wametoka wakijifanya wakigawanya mazaka yani misaada. Niliona video ingine hapa jana ambao Lydia alikuwa ameiweka, this Happy Lydia, ukiangalia kwa channel yake utaipata Happy Lydia channel ambao alikuwa ameiweka in a way that unamwona anatokelezea na anapeana zawadi. Huyu pastor anapeana zawadi sijui kwa maunga nini, na watu wakiimba tu wakimshukuru.
Ngima yathia nunga kũu na inyuĩ mũhoe.
This is very sad, wallahi. This is very sad. Na ukiangalia ni watu wamemwamini. And let me remind you that this is not the first pastor ambaye anafanya vitu kama hivi. Mapasta wengi ambao wanalaghai watu kwa danganya danganya toto zao ambao tulikuja tukaonyeshwa baadaye mwisho wa siku, yani unaambiwa kabisa a certain pastor is not a good for you. Yani mnaambiwa pastor huyu na huyu ni mkora, msimfuate, msiende church yake. Kwa sababu gani? Mnaonyeshwa mpaka evidence, ushahidi, mnaonyeshwa kabisa huu ushahidi, huu ushahidi hapa, huyu pastor si stahilifu, msiende. Lakini utaona watu mpaka kesho yake wanaenda kwenye ile church na wanamfuata na wanamwamini na wanatetea yule pastor na wanampiga vita yule mtu ambaye anapiga vita yule pastor, wakati wanajua kabisa yule pastor ni mkora. Sasa tunataka tuambiwe nini? What are we waiting? Tunasubiri tuambiwe nini ndio tuamini ya kwamba hawa mapasta ni wakora, hawafai kufuatiliwa? What are we waiting? Ni nini ambayo tunasubiri tuambiwe ndio tuamini ya kwamba hawa sio watu wazuri, ya kwamba hawa watu tunafaa kuwaepuka, ya kwamba hawa watu people are not supposed to go to their churches? Unajua, there are some time Muslims wakiona vitu kama hivi huwa wanadakia sana sana na kuruka kwenye comment na kwenda kwenye comment na kusema "I'm proud to be a Muslim." This is the reason. Hii ndio sababu, kwa sababu upumbavu kama huu hauwezi ukauona kwenye misikiti, upumbavu kama huu hauwezi ukauona kwenye Uislamu. Na endapo Muislamu yote atakifanya hivi, basi utaona Waislamu wameinuka na kumkashifu dunia nzima na kumwambia kwamba hicho kitendo anachokifanya ni kitendo cha kipumbavu, hatukitaki kukiona. From today you must stop. Lakini hebu angalia, angalia, I'm not talking about all the Christians. I am very much sure ya kwamba kunao Wakristo wengi sana ambao wamechukizwa na hichi kitendo, ambacho hawapendi hichi kitendo kiendelee na hawataki yule pasta endelee, na wanataka yule pasta haraka wepesi sana aweze kushikwa. Maana hata wale ambao walienda kwa maandamano jana kwenye ile kanisa hawakuwa Waislamu, walikuwa Wakristo. Kwa sababu gani? Walikuwa wameona kabisa kwamba dini yao inachezewa na inadhalilishwa na serikali imenyamaza, haiongei kitu, haipazi sauti. So you can see just you cannot tell me that hizi stories zote ambazo zinaongelewa mpaka national television ya kwamba rais wetu William Samoei Ruto hajazisikia. Ni rasmi kabisa amezisikia. Tunatarajia atoe kauli yake kama yeye anavyojiita Mkristo na kupenda makanisa na kupenda wahubiri, basi tunatarajia kwamba atoe kauli yake yeye kama rais wa nchi na kuamuru ya kwamba huyu jamaa anafaa ashikwe na awekwe ndani na hatua ichukuliwe. I'll remind you something about the same pastors ambao wanafanya upumbavu na mwisho wa siku sheria inawabembeleza ama sheria Haiwachukuli ile hatua ambayo inapaswa. Kuna yule Pastor Mackenzie ambaye alikuja akadanganya watu na kuambia kwamba watu wanafaa ama watu wanastahili wafunge saumu ama waende bila kukula chochote kwa siku zote zao za maisha ili waweze kufariki na kumwona Mwenyezi Mungu, kulingana na vile pasta alivyokuwa akiambia watu, na akawaamuru ya kwamba hakuna haja yoyote ya kwamba hao waendelee na shule, hivyo basi wanastahili kuchoma zile pepa zao zote ambazo waliziacquire wakiwa wako shule. Na waumini kibao sana, waumini kibao ambao wamesoma na wasiokuwa wasomi walimwamini upasta na kushika njia yake, na wengine wakafuata kwa mfungo ambao pasta alikuwa ameambiwa wafunge na wakafariki. Na hivyo basi wengine wakawa wanazikwa kule kule kwenye lile shamba ambalo ni Shakahola, na mpaka leo as we are talking the moment, huyu pasta bado amewekwa rumande, anapelekwa kwenye kesi akiregeshwa, kwenye koti akiregeshwa. Serikali inaangalia, hakuna mtu yote ambaye anamchukulia hatua. He is free, he is okay. Alafu nataka tuweze kusema kwamba serikali haijui kitu gani kinaendelea. Watu sio wajinga tena bana. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share. But let me tell you that I'm not happy with this, and I'm not sure if there's anyone who is happy on this, whatever is going on in Kenya at the moment that we are talking, because this is a trending story. I'm very much sure ya kwamba watu watahakikisha kwamba huyu pasta amechukuliwa sheria ile ambayo inapaswa. Mtu yoyote yule ambaye atavunja sheria nchini Kenya inampaswa achukuliwe. It is what it is.
Kwa nini analala na wanaume na tuko ameiomba mwanamke mmoja akamnyima na ni pasta? Huyu si pasta, ni mtu wa devil worshiper. Atoke hapa, hatutaki hii kanisa hapa, tunataka kuchoma leo, tunachoma. Aambiwe mahali yako ajitokeze. Atakuwa akishika watoto wetu na ni vijana wadogo, atoke hapa, hatutaki hii kanisa hapa.